Nisikilize wewe kijana mpambanaji, mtafutaji, kijana ambaye unaipambania kesho yako iwe katika hali nzuri ya kimaisha, ya kiuchumi. Una ndoto kesho uwe mtu fulani, uwe mfanyabiashara mzuri. Na wapo vijana ambao Mungu amewapa neema ya kufanya kitu fulani na watu pia wakajivunia kupitia huyo mtu. Kuna kijana ambaye ana uwezo wa kutengeneza kitu hiki na watu wa jamii ile wakaamini kwamba kweli hiki kitu kimefanywa na mtu fulani. Yupo kijana mwenye uwezo wa kutengeneza kitu tu ambacho ukikitazama hicho kitu kwa mtu mwingine ni ngumu kukifanya, lakini yeye amepewa neema ya kukifanya hicho kitu na jamii nzima ikafurahi kupitia hicho kitu. Lakini huyo kijana hafanyi hicho kitu kwa sababu bado anauoga, anakuwa na hofu kwamba hiki kitu kweli nikikifanya kitatoka. Lakini siku zote kwenye maisha ukitaka kufanikiwa ni lazima ujaribu. Yaani mtu ambaye anajaribu kufanya kitu huyo ni mtu mzuri sana, kwa sababu kwanza ana nia ya kutengeneza kitu ili jamii waweze kukiona, lakini pia ana nia ya kuipambania kesho yake. Yaani unapojaribu kufanya kitu wengine hawajawahi kufanya au walifanya wakashindwa, alafu na wewe unakuja kufanya hicho kitu, huwezi jua, labda Mungu anataka upitie hapo, au Mungu anataka milango ya uchumi ya maisha ifunguke kupitia kwenye hicho kitu ambacho wengine walijaribu wakashindwa, lakini wewe unadiriki na wewe kuingia ujaribu. Kwa hiyo miongoni mwa vijana ambao naweza nikasema leo na kesho kutwa tunawaona mbele ni yule kijana ambaye anajaribu kufanya kitu anakuwa na moyo wa kujaribu, ngoja nijaribu hiki labda nitatoka. Yani huyo kijana maana yake ni mpambanaji sana sana kuliko yule kijana ambaye yeye anachokipata anaamua kukipeleka kwenye kamari, kwenye magemu na kadhalika. Hatafuti namna ya kuzalisha hicho kitu, ila anatafuta namna kwa kutaka kupambana na akili za Mchina kwenye kamari, anataka kupambana na akili za mtu fulani eti unataka huyo mtu akuingizie zaidi ya hicho ulichonacho, wakati na yeye anatafuta. Sasa wewe kijana ambaye una kitu fulani unatamani ukifanye, nataka nikwambie kitu hiki kwamba usiwe muoga, jitahidi kujaribu kutengeneza kitu hicho ambacho moyo wako unasukuma ujaribu. Jitahidi kufanya kile ambacho mwingine alikifanya akashindwa, lakini wewe Mungu amekupa neema, unataka ukifanye, kifanye. Huwezi jua Mungu anataka afungue milango kupitia hicho kitu. Kuna mtu mmoja akanitafuta kwenye akaunti zangu na akaunti karibia mbili tatu hivi. Akaunti moja inaitwa Mwenyekiti wa Vijana, ambayo ndio hii tunayozungumzia hapa sasa hivi. Akaniambia, kwa nini unajiita mwenyekiti wa vijana? Ni kitu kizuri, unatoa elimu kwa vijana, unatufundisha vijana, lakini unapokuwa kiongozi lazima tuone matunda ya kiongozi anayetuongoza au anayetushauri. Hauwezi ukawa mtu ambaye unaeleza habari ya biashara wakati wewe sio mfanyabiashara. Yaani leo ni ngumu mtu tu toke kitandani ukamfundishe Mo namna ya kutengeneza juisi wakati hujawahi kutengeneza juisi na wala sio mfanyabiashara. Sawa, watu tunaachana uelewa, unaweza ukawa unauelewa zaidi, lakini lazima tuangalie wewe una nini unapokuja kwangu kunishauri, wewe una nini? Nikamwambia hamna shida, mimi kufika na kusema Elewa kuna hatua fulani nimeipiga. Sawa, siwezi kulingana na vijana wengine, wapo niliowazidi uchumi, wapo wanaonizidi uchumi, lakini hapa ni namna ya kuweza kusaidiana wote kwa pamoja, vijana wote tutoke kwenye levo ya umasikini tuingie kwenye levo ya utajiri. Tunapozungumzia sabuni, tunaangaza sopu, tuna rangi ya bluu na rangi hii nyeupe. Naona hapo ofisini tumemaliza sabuni za rangi ya bluu, tuna rangi nyeupe tu, lakini hamna shida, wengine pia wanazifahamu. Sasa tunapozungumzia huyu tunaangaza sopu, tunamzungumzia mimi. Ukiona sabuni imeandikwa tunaangaza sopu, elewa unanizungumzia mimi. Ukiona sabuni Boshila, elewa unanizungumzia mimi. Kwa hiyo ninapokuwa hapa naeleza habari ya vijana kujituma, ninaelewa namna ya kujituma, ninaelewa uchungu wa maisha, ninaelewa kwenye kupambana kuna kufanikiwa, lakini pia kuna kufeli. Ni namna jinsi ambavyo utaweza we mwenyewe kujituma, unahakikisha kesho yako unaiweka katika hali gani. Sasa nipo hapa kukupa faida ya wewe mtumiaji wa kampuni ya usafi wa Matu. Kitu cha kwanza, Matu ni wafanya usafi bora kabisa. Tunafanya usafi kwenye mazingira ya nyumbani, ofisini, mashuleni, lakini pia tunafanya usafi wa makanisani na kumbi zote za sherehe. Sasa nipo hapa kukupa faida au kukuelezea habari ya hawa Matu ili ujue kwamba kumbe vijana tunao uwezo wa kujiajiri sisi wenyewe na tunao uwezo wa kufanya mambo makubwa sana sana. Leo nipo hapa na sabuni mbili ambazo nataka nikueleze kwamba hizi sabuni zimetengenezwa na vijana kama unavyotuona au kama unavyowaona, lakini hao vijana kupitia hizo sabuni wakaamua kuja na kitu fulani ambacho kinaitwa Matu, ambao ni watengenezaji pia hao wote wa sabuni. Sasa tuna huyu hapa anaitwa Madam Piliska. Huyu ni mtengenezaji wa sabuni za maji za sinki, lakini tuna huyu tunaangaza sopu. Sasa Matu imetokana na hizi sabuni mbili. Unaposoma neno Matu limetokana na sabuni hizi mbili, Madam Piliska tunaangaza, manake hapa tuna ma alafu hapa tuna tu, manake Matu. Madam Piliska tunaangaza. Hawa wote ukiwatazama ni vijana wadogo wadogo sana, maana mimi ukiniangalia sijafikisha hata miaka 24 sijafikisha hata miaka 24. Lakini pia ukimwangalia Madam Piliska wengine wanamfahamu. Nitamweka picha yake hapo utamuona. Wengine wanamfahamu, wengine hawamfahamu. Sasa wengine wanasubiri wamwangalia Madam Piliska, sasa simuweki. Hao wote ni vijana wanaopambana kuhakikisha kwamba kesho yao inakuwa na matokeo mazuri sana sana. Katika mtaa tunaoishi au mtaa tuliopo, ukizungumzia sabuni ambayo jamii ya mahali tulipo hapa inatumika kwa wingi sana, utakutana na sabuni ya Madam Piliska, lakini pia utakutana na sabuni ya Tunaangaza. Hawa wote wanafanya matengenezo ya sabuni, lakini zaidi ya yote Tunaangaza amekuletea tena sabuni nyingine inaitwa Boshila. Ni sabuni ambayo ukitazama ni kama mafuta fulani, ni kopo kama vile la mafuta, lakini ni sabuni ambayo yani ni sabuni kama sabuni zingine. Unavyoitumia sabuni ya maji na hii iko kama mafuta, unachota unapaka. Kwa mfano wewe ambaye tuseme unayefanyeje ili upate kunielewa zaidi, unayefua nguo, unafua nguo, unaona nguo yako ina doa fulani, huwa tunachukua sabuni ya kipande tunaipitisha Au tunachukua sabuni ya nini ya unga tunamimina, sijui tunaelewana, tunaimimina hapo, unasugua. Sasa hii sabuni unachota, unajipaka kwenye mikono, alafu na unasugua, inaondoa kila aina ya doa. Yaani hii ipo zaidi ya sabuni ya Jiki. Tunaona Jiki, nguo yako nyeupe na madoa, unamimina Jiki. Sasa mbadala ya Jiki tuna hii Boshila, sabuni nzuri kabisa. Tuna kubwa na ndogo, na kubwa zaidi ya hii hapa tulio nayo. Bei niulize kwenye simu. Sasa niko hapa kukufundisha wewe kijana kwamba uwezo wa kuitengeneza kesho yako kwa kujaribu kitu upo. Madam Priska na Tunaangaza hawakuanza kama leo unavyowaona, walianza kwa majaribu, kwa kujaribu. Nikijizungumzia mimi nilianza kwa kujaribu. Hapa tupo kwenye ofisi ya Tunaangaza, ni ofisi ya Tunaangaza Sopu. Yaani unavyoniona hivi, nipo kwenye ofisi ya sabuni hii Tunaangaza. Kwa ofisi hii inatokana na sabuni hii Tunaangaza, kwa sababu kitendo cha kuanza nilianza kutengeneza sabuni tano za maji, yaani sabuni tano nikaanza kutengeneza, lakini kupitia sabuni tano hizo ndo zikazalisha hii ofisi. Kwa nilijaribu, nikasema acha nijaribu, inawezekana. Matokeo yake ikawezekana, na ndo leo tunamfahamu Tunaangaza Sopo. Wengine ni mgeni, lakini kwa wenyeji tunamfahamu Tunaangaza Sopo. Kwa hiyo mimi nilipojaribu, of course mtaani tuna watengenezaji wa sabuni wengi sana. Ni elimu ambayo kila mtu anaweza kuifanya, lakini mimi sikuangalia kwamba hii sabuni za maji, mbona kuna watengenezaji wengi sana mtaani. Mimi sikuangalia hilo. Mungu anaweza akapitisha neema kwako. Mwingine anaweza akawa ametengeneza sabuni miaka nenda rudi, yupo kwenye level ile ile, lakini wewe utakapokuja kutengeneza sabuni ukatoka, lakini zote ni bidhaa. Na ndio maana unakuta maduka yamepangana afu yote yanauza vitunguu, au unakuta magenge yamepangana yanauza nyanya, unakuta maduka yamepangana yanauza chumvi, na wote hao wanauza. Kwa hiyo usiangalie kwamba hiki kitu je kinaweza kikatoka, au usiangalie kwamba hivi itakuwaje kwenye kujaribu. Kwa jitahidi ujaribu, utakapojaribu Mungu atafungua mlango kwako. Sasa faida moja wapo ya kumtumia kampuni ya Matu ambao ni wafanya usafi wazuri kabisa kwenye mazingira ya nyumba yako, ofisini, na kila eneo ambalo linahitaji usafi. Tutakuachia hizi sabuni. Maana yake tutakapokuja kwenye nyumba yako au ofisini kwako au mahali popote ambapo panahitaji usafi, tuna huyu Tunaangaza Sopu. Ukimwangalia Tunaangaza anafua, sabuni hii inafua, inafulia nguo, inaoshea vyombo, inafanya usafi wa mazingira kama vile kuosha vioo, vioo vile vya ukutani, lakini pia inafanya usafi wa kudeki na kadhalika. Huyu tunamzungumzia Tunaangaza Sopu, ingawa tuna ya bluu, hii ni nyeupe, ni maalum kwa ajili ya vyombo mara nyingi sana, lakini pia na kwa nguo nyeupe inahusika sana. Kwa tutakapokuja, tutakapotumia hii sabuni tutakuachia. Lakini hapa tunaona tuna Madam Priska. Hii ni sabuni unaweza kusema imefubaa, haijafubaa, ni namna ya rangi yake, kwa sababu ni ukiona ni sabuni fulani hivi ya njano. Hii sabuni inahusika kwenye masuala ya masinki, lakini pia inahusika kwenye tailizi. Kwa hiyo tutakuja na hizi sabuni zote mbili, hizi sabuni zote mbili tutakuja nazo, tutakapomaliza kutumia tutakuachia, lakini tutakuja na Boshila. Boshila tutakuja nayo na yenyewe tutakapoitumia tutakuachia. Sasa chagua mawili, utupigie simu tukuletee sabuni tu, au utupigie simu tuje tufanye usafi Kwenye nyumba yako, kwenye ofisi yako, ili uweze kupata faida mbili. Faida ya kwanza, utafanyiwa usafi vizuri kabisa nyumba yako, yani itakuwa imependeza zaidi, kwa sababu mpaka tunafanya usafi wa nje. Yani una mazingira machafu machafu, mazingira yameota nyasi, wewe tupigie simu Matu, tupo kwa ajili ya Watanzania, kwa ajili ya usafi wa Watanzania. Kwa tupigie simu, sisi tutakuja. Kwa hiyo utakapotupigia tutakuja na hizi sabuni zote tatu. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe watumie Matu, tukupe ofa ya hizi sabuni zote tatu bure kabisa na hautailipia. Kwa wewe kijana, usikate tamaa, pambana, tafute kesho yako, ipambanie kesho yako, usiogope sijui utafanikiwa sijui, hapana. Na siku zote kwenye maisha lazima ule kidogo hasara. Utakapokula hasara, kesho yako utajitahidi namna ya kupambana ili uhakikishe kwamba unakuwa na matokeo yaliyo mazuri. Hivyo jitahidi sana, wewe unayenisikiliza, jitahidi sana sana sana, jaribu kufanya hiki kitu, naamini Mungu atafungua mlango kupitia hicho kitu unachokifanya. Nayezungumza hapa ni mwenyekiti wa vijana. Leo nimekuja tu hapa nikupe ushauri kidogo kwa wewe kijana ambaye unaitafuta kesho yako. Pambana, maisha sio kulala, maisha sio kucheza kamari, maisha sio kucheza magemu, maisha ni kujituma, maisha ni kutafuta pesa. Tunaangaza Sopu, karibu ofisini, karibu dukani uweze kujichagulia sabuni za kila aina. Tuna perfume, tuna malasta kwa kina dada, tuna sabuni za kuogea, sabuni za maji, kila aina ya sabuni tupo nazo hapa. Tuna sabuni za unga tuna sabuni za unga, lakini nyingine hizo hapa juu sijui zinaonekana sabuni za unga lita hii lita sijui ki sabuni kilita ngapi hiki, gramu ngapi, gramu moja sijui gramu moja sijui gramu ngapi, tuko nazo hapa. Kuna hii hapo sabuni kubwa ya unga ndoo, labda niseme hivyo, sabuni ya ndoo. Kwa karibu sana sana sana, Mungu akubariki. Nayezungumza hapa ndo mwenyewe Tunaangaza Sopu.